Teseka waziri,
Tumekuja mwenyekiti, tumekuja site kwa ajili ya kumaliza mgogoro.
mkuu wa wilaya nani, mheshimiwa waziri, naomba nirudie tena.
Sasa ni vizuri tu tukalenga hapo.
Nangu tunakosa hela tunalipa ada. Mwanangu soma, nikauza ice zangu. Mwanangu anaenda kuchukua masters. Inajua ina gharama. Baba naenda kusoma, nikauza ice. Si hela zimeenda. Kwa mujibu wa kumbukumbu zetu, eneo vipo viwanja hivi vilifanywa upimaji wa awali demarcation mnamo tarehe 4 mwezi wa 8 85. 85. Huyu wa 85
Soma barua, soma barua.
Aha. Safi kabisa, ndio itanisaidia huko mbele ya safari. Marehemu Hassan Seif alikutwa na upimaji huo akiwa kama mmiliki wa eneo, alikutwa kama mmiliki wa eneo hilo. Alinunua kwa njia ya mnada mnamo tarehe 16. Baada ya upimaji awali kukamilika, marehemu Hassan Seif aligaiwa kiwanja namba 201 Kitalu D Isamilo, ambapo ndipo ilipo nyumba ya marehemu mpaka sasa. Mna hati nyumba ni 201. Kwa kuzingatia uhalali wa malalamiko yako katika eneo la marehemu ambalo viwanja tajwa vimepimwa pamoja na amri ya mahakama kwamba familia ya marehemu Hassan Seif ipewe kipaumbele katika umilikishaji wa viwanja hivyo, wamiliki wamilikishwa viwanja hivi awali kwa miliki za muda mfupi na wa kuviendeleza. Tayari wamesharejesha miliki hizi. Na kwa kuwa eneo vilipo viwanja tajwa hapo linatumiwa na familia ya marehemu mpaka sasa, ofisi inatarajiwa kukamilisha upimaji wa mwisho coordination baada ya yule wa awali, ili ramani ya viwanja hivi iweze kupata kibali kutoka kwa mkurugenzi wa upimaji, ili familia ya marehemu Hassan Seif, halmashauri ya jiji la Mwanza na kuonana na afisa ardhi wa jiji. Sasa this letter should not suspend. Barua iliandikwa na Kiemi, afisa ardhi wa mkoa wa Mwanza anaitwa Mzee Kiemi, alitoa instructions. Sasa leo huyo afisa ardhi wa leo anatoa masharti tena. Kiemi afisa ardhi wa mkoa alikuja akaona yote ya Kiemi, akafuta maelezo yote. Barua hii hapa Jumanne, mpe waziri aone. Mpe waziri aone.
Abu, unajua sikiliza, nikitoka hapa kuna mgogoro mwingine ambao ninakwenda, sio ya kwako tu.
Waziri, naomba nikupe waziri, nakusaidia mimi, nitakusaidia.
Mimi nakusaidia wewe, wewe unisaidii mimi. Ndio defense yako.
Naam.
Achana na hii barua. Hii si ndio defense yako.
Ndio. Ndio.
Sasa mimi nakuja kutekeleza hiki ambacho kimetajwa na hakimu.
Ndio.
Sasa kama hakimu ametaja alafu wewe bado hutaki, unataka tukusaidieje?
Naomba mnisaidie kwa hili. Samahani mheshimiwa, naomba hii karatasi nikusaidie.
Asema tu nikusaidie.
Mheshimiwa Hakimu, this is the sensitive place.
Mimi sio hakimu.
Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri,
Mimi nadhani hapa ikishindikana itabidi tuliache.
hii sehemu ndio inanipa jeuri kushinda kesi popote itakapokwenda. Kent, we are ready to go and visit the site. Huyu ni hakimu. We are ready to go and visit the site. Anakuja kwenye eneo hakimu.
Si tuko site saa hizi.
After having visited the site and known the disputed area, judgment will thus be delivered. Tarehe 2 mwezi wa pili 87. As I will be on leave tarehe 22. Hakimu alitembezwa kote huko mamangu. Labda tumwambie aje kwa kuwa hajapo tuje tumtembeze.
Ametaja viwanja gani? Soma viwanja alivyotaja.
Visit the site.
Soma viwanja alivyoviandika hakimu.
Sasa hakimu ndio ajaeleze kwamba ni eneo gani
Sikiliza, viwanja viko hapo.
wapi?
Hapo kwenye barua yako.
Mheshimiwa.
Soma ruling yote. Ndugu zangu, naomba niseme kitu kimoja.
Hapa si baba yetu mzee, mahakamani.
Mimi mpaka kuja kwenye site, mpaka kuja site ninatumia nyaraka anazozidai yeye ni sahihi. Ninatumia hukumu aliyopewa yeye na hakimu. Ninatumia viwanja vilivyotajwa na hakimu kama vilivyo hapa. Na ukiangalia site, tuko site. Sasa unataka site ipi twende? Site si ndio hii hapa? Na mimi nimekuja site. Kwa kinachotakiwa hapa ni kufanya tu ukamilishaji wa michoro hii hapa ambayo iko kwenye demarcation ili amilikishwe viwanja vyake 7 kama hakimu alivyoeleza, 195 mpaka 201, viwanja 7 ni vya marehemu Hassan Seif ambaye yeye ni mrithi.